Mjumbe wa kwanza anaitwa Angelina Deogratias ana kura 6. Tunaomba asimame. Na mjumbe wa pili ni Catherine. Jina mlikuwa mmeandika jina moja tu. Catherine ana kura 2. Catherine. Alafu kuna mtu mwingine ni Fatuma alikuwa na kura 1 na Silvia ana kura 1. Kwa hiyo washindi wetu ni Angelina Deogratias kura 6 na Catherine kura 2.
Kwa Ilemela tuna watu wawili tu. Kuna Maimuna Rajabu ambaye amepata 9 na Ela Livingstone ambaye amepata 1. Kwa hivyo Maimuna Rajabu atakuwa mwakilishi wetu mkuu na Ela Livingstone.
Kwa siku ya leo tumefanya kuitambulisha rasmi TAWFA kwenye ngazi ya wilaya, wilaya ya Ilemela lakini pia wilaya ya Nyamagana. Na katika kuitambulisha pia tunaanza kuijengea uwezo TAWFA kwa kwanza kuitafutia viongozi ambao watakuwa wanawakilisha wilaya hizi mbili ya Nyamagana na Ilemela. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumepata wawakilishi wa vikundi vya kina mama wanaojihusisha na biashara za mazao ya uvuvi pamoja na uchakataji. Kwa hiyo hawa kina mama wamekuja hapa na wamefanya uchaguzi wa kupata viongozi ambao watakuwa wanawakilisha zile changamoto ambazo wanakutana nazo katika ngazi ya wilaya, lakini pia kuanzia ngazi zao za kata. Kwa hiyo tunachotegemea hawa viongozi waende wakafanye, wakusanye zile changamoto ambazo kina mama wanapitia, kwa sababu wao pia ni wadau katika hizi sekta na ni wawakilishi kutoka vikundi. Kwa hiyo wazikusanye hizi changamoto waweze kuziwakilisha kwenye sehemu husika. Na tunaposema sehemu husika, tunafanya kazi kwa sababu na afisa maendeleo ya jamii, afisa uvuvi. Kwa hiyo hawa kina mama watakuwa wanaweza kuwasilisha pia matatizo yao huko, lakini pia kupitia hii taasisi sasa ya TAWFA inaweza ikawa inawasilisha matatizo pia kama taasisi na sio kama mtu binafsi. Kwa hiyo tutakuwa tunazichukulia hizi changamoto za kina mama kwa ujumla zote, tunazichukua kama TAWFA kupitia wawakilishi ambao ni viongozi sasa kwa ngazi ya wilaya, ambao baadaye wataenda kuchaguliwa kuwa ngazi ya kimkoa na baadaye ngazi ya kikanda. Tutakuwa tunapeleka matatizo kwenye sehemu ambayo ni husika, aidha kwa afisa maendeleo ya jamii wa wilaya husika au afisa uvuvi, lakini pia na ngazi tofauti za kiserikali ambazo zinaweza zikasaidia kutatua hizi changamoto.
Uongozi sio kitu kidogo. Leo hii tumefurahi kuchaguliwa, lakini linalokuja mbele tuwe tayari kwa lolote. Kwa ujumla wetu tusiseme kwamba mimi niko Nyamagana niko Ilemela, bali sisi ni viongozi wa jiji la Mwanza, na tumeanza na hivi vikundi 20 vya jiji la Mwanza. Tujitahidi tuweze kufanya kazi kwa pamoja ili jiji la Mwanza liwe la mfano, lakini pia wenzetu wengine watamani kujiunga, waone kwamba hivi kule kuna nini? Mbona wenzetu mnameremeta? Mbona wenzetu mnafanikiwa? Lakini hakuji bure bila kufanya nini? Kujituma sana na kusimamia haki, kusimamia ukweli, kusimamia kufanya kazi kwa uadilifu, sababu uadilifu ndio kila kitu.